Mungu akubariki. Na anagusa maisha ya watu wengi katika kipawa cha uko hapa. Karibu karibu. Njoo kidogo nikushike mkono bwana. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Kazi yako ni njema. Wote mnafanya kazi nzuri. Ndugu yangu, wimbo wako ule umesaidia vijana wengi sana. Kwa hiyo usione kama umepoteza muda, una vitu vingine lazima vitokee. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Yeah. Mlimba mnatabika, hamtaki kutabika tena. Pigieni Yesu makofi mazuri. Sasa ninaenda kuwaombea kwa jina la Yesu. Na ninaamini sanaa Mungu anaiweka ili iguse maisha ya watu wengi na ifundishe maisha ya watu wengi. Juzi juzi nilikuwa pale kwenye ibada yangu. Kuna watu wanakuja wasanii wanasema mimi nataka maombi. Mimi naombea watu wote. Kwa sababu Mungu amenituma kuhudumia watu wa dini zote. Kwa mtu akija Mungu hajaniambia nikatae, ninamwachilia baraka. Sasa natoa tu ili muelewe. Mtoto mmoja kutoka Kagera alikuwa kama amerogwa, mguu wake mmoja kama mfupi, anatumia magongo. Katoto ka miaka 13, 10 na ngapi hapo. Kanatumia magongo. Nataka muelewe nguvu yenu, na unapokuwa mtu watu wengi wanakutazama, una nguvu sana ya kusaidia taifa na kusaidia watu. Kizazi kinachokuja kinawatazama nyinyi. Kwa hiyo ninamuomba Mungu awape ufahamu na upeo wa kuangalia kwamba kila ninachofanya ninajenga kizazi kijacho. Sasa nilipokuwa pale madhabahuni, huwa navaaga zile nguo zangu kama ile ya mtumishi wa Mungu Pastor Peter pale, zile ndefu, napenda kutumia hizo. Sasa yule mtoto wakati nafanya maombi kwenye TV, mama yake akafuatilia. Mtoto mguu wake ulikuwa mfupi ukarudi ukawa umefanana na mwingine, akapona. Kwa akapenda sana kufuatilia TV. Alipoachia magongo, mama yake akasema tunaenda Dar es Salaam kumshukuru Mungu kwenye madhabahu. Mtoto akasema nataka unishonee nguo kama ya mchungaji Mwamposa ile ile, na mimi nataka niende. Kwa katika kazi zenu zote watoto wanaofuata. Tunaelewana? Iwe unaimba wimbo, iwe unafanya sanaa yote, jua watoto wanawatazama. Jua familia zinawatazama. Kwa hiyo mnapofanya chochote, hakikisha kinafanya kujenga taifa, kujenga kizazi kijacho. Kwa hiyo ninamuomba Mungu, Mungu awape kibali. Na Mungu anapowapa kibali, mkasababishe chachu njema kwa watoto wetu. Zamani kulikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zilikuwa zinajenga. Hata sisi tumejengwa na nyimbo nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaimba kuhusu Dodoma, ni nani aliimba? Remmy Ongala na Chidumule ile. Kwa hiyo hatujui Dodoma iko wapi, lakini tunaipata picha kwa nyimbo. Kwa hiyo mnatoa picha katika kile mnachokifanya. Kuna mtu hajawahi kufika mahali anatakiwa apate picha. Wasanii au watu wa sanaa, mna uwezo wa kutangaza utalii wa nchi yetu, mna uwezo wa kutangaza uzuri wa taifa letu, mna uwezo wa kutangaza mambo mema ya baraka. Kwa Mungu awape kibali na mkawe baraka, sio kwa Tanzania tu, kwa kila taifa. Na mnamuomba Mungu, sijui Tanzania kuna kitu gani, lakini lazima kivunjike katika jina la Yesu. Tanzania nafikiri pia lugha ilikuwa inazuia watu sana kuvuka nini mipaka, lakini tutapenya na Kiswahili hicho hicho. Sawa sawa. Kipawa chako lazima kivuke nini mipaka. Usijaribu kujidharau, fanya kitu kitakachopasua ukuta unaozuia Watanzania wengi kuvuka mipaka. Sawa sawa. Kwa usanii wako ukiwa mzuri unajenga. Sio kila nyimbo ni mbaya. Kuna nyimbo nyingine hata Mkristo Muislamu ataisikiliza kwa sababu inajenga. Sawa sawa. Lakini pia kuna kile unachokifanya, jinsi mnavyoimba, mnavyocheza, mnavyovaa, Mungu awape ubunifu utakaojenga maisha ya watoto.
Tunawapenda sana, Mungu awabariki sana. Kwa ninawaombea hapa saa hii.
Show yetu tarehe 8 Mwanza. Tunaomba tuondoke salama.
Amen. Steve amesema hapo, tunaombea. Basi naomba watu wote tusimame angalau tuwaombee hao. Watu wote tusimame. Huko. Bwana asifiwe sana. Tuwaombea na huko. Kuwaombea, unajua kuna mtu mwingine anaweza kufikiri usanii sio kitu chema. Tangu wakati wa Biblia kulikuwa na waimbaji, lakini wanaimba nyimbo zinazo sifu Mungu, nyimbo zinazojenga, nyimbo zinazofundisha watu kulima, zinazowafundisha watu wafanye bidii, zinazofundisha watu waache tabia fulani waingie kwenye tabia fulani. Kwa hiyo nyimbo zenu zitawajenga watu na Mungu awape hiyo neema. Mimi nasema inawezekana, inawezekana. Inaonekana kwamba nyimbo nyingi sana. Siku moja nilikuwa Dodoma kwenye shopping moja kubwa tu, nilikuwa nafanya shopping kwenye eneo la kununua vitu vingi tu. Nikasikia nyimbo tangu nimefika pale, nyimbo inayopigwa pale ni ya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Inakuja hii mapenzi, inakuja hii mapenzi. Sasa hivi hakuna nyimbo ambayo inaweza kufanya mtu na familia yake akasikiliza. Naomba hizo mzitunge na mnaweza. Haleluya. Inawezekana. Nilikuwa zamani tunasikia naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar hata kesi yake. Bwana asifiwe sana. Inajenga vitu fulani. Inawezekana alikuwa mke wake, inajenga. Kuna nyimbo tumesikia huko zamani zinajenga, zinajenga, zinajenga. Bwana mdogo sogea nikutume, si ndio? Hiyo inajenga, ijenge. Unasikia, tulikuwa tunasikia kwenye redio zamani, umekaa hata shambani unasikia kabisa huyu jamaa anasikitika,